Wakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Dunia yaomboleza kwa kiu, na wakuu wake watapatapa. Je, wapate wapi amani? Dunia haifai tena. Je, wapate wapi amani? Dunia haifai tena. Dunia yaomboleza kwa kiu, na wakuu wake watapatapa. Je, wapate wapi amani? Dunia haifai tena. Je, wapate wapi amani? Dunia haifai tena. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani. Magonjwa, ajali, matetemeko, vita vinasikika kote kote. Dalili za mwisho wa dunia, jamani, haifai tena. Dalili za mwisho wa dunia, jamani, haifai tena. Magonjwa, ajali, matetemeko, vita vinasikika kote kote. Dalili za mwisho wa dunia, jamani, haifai tena. Dalili za mwisho wa dunia, jamani, haifai tena. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani. Mfalume wa wafalume ndiye Bwana wa amani. Leteni shida kwa Yesu, Bwana wa amani.
Katika mji wa Daudi mkombozi amezaliwa. Ni maneno yaliyotabiriwa na manabii.
Tazama bikira tachukua mimba,
Mtoto wa kiume, jina Yesu Emanueli, Mungu yu pamoja nasi. Katika mji wa Daudi Tuna Mungu. Watu walipomwona mkombozi ndiye amezaliwa, wakatoa zawadi kwa furaha wakamsujudu.
Na malaika wamsifu Mungu.
Mbinguni zikiimbwa nyimbo za furaha, ni furaha, ni furaha, mkombozi kazaliwa. Watu walipomwona mkombozi ndiye amezaliwa, wakatoa zawadi kwa furaha wakamsujudu. Na malaika wamsifu Mungu, mbinguni zikiimbwa nyimbo za furaha, ni furaha, ni furaha, mkombozi kazaliwa. Ni kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tena mwenye uweza wa kifalume, mshauri wa ajabu, ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Ni mtoto Yesu kazaliwa, ulimwengu wote upone. Ni mtoto Yesu kazaliwa, ulimwengu wote upone. Kazaliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ungeni mikono jamani. Wangapi wana furaha siku ya leo? Mungu kwanza, mengine baadaye. Na mtazamaji wa Star Religion na wewe msikilizaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa leo tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bwai. Bwai, lakini wao wanapaita Bwai Ufaransa, Bwai Paris. Kwa kumbe huko kuna Ufaransa na Paris bwana. Nimepata Musoma Vijijini. Star Religion leo iko huku Musoma Vijijini, ambapo wao leo hawa waimbaji hawa kama unaowatazama hapa nyuma, wao wana uwekwaji wakfu wa santuri muonekano namba moja. Na nimepata story fupi kwamba ni takriban ya miaka 7. Uongo? Miaka 7. Lakini wengine nyie tu mnafanya wiki mbili mmemaliza kazi yenu. Hawa miaka 7 ndio leo inazinduliwa. Sasa utafakari. Miaka 7 na ni kijijini kweli, na mmependeza, ongereni. Nyie wachamawe mwaongela jaikeo bana bangala sijui huko kwingine sasa. Haya. Mwalimu wa kwaya yuko wapi? Mwalimu wa kwaya akuje hapa mara moja. Mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya Ijanu be? Ijanu. Hey, jamani mwalimu wa kwaya aje hapa. Mwenyekiti yuko wapi? Yuko wapi mwenyekiti? Njoo mama. Ehe. Jamani tumekuja kwa ajili yenu. Asogea tu hapa. Sasa tueleze, nimesikia tu miaka 7. Kwa yenu hii imeanza mwaka gani? Mtazamaji anakuona pale. Geuka tu angalie hapo. Unaangalia kuna mtu anayejua ni mwaka gani? Njoo, njoo hapa wewe, njoo. Huko hapo umesimama tu hapa mwenyekiti. Njoo baba. Ehe.
Imeanza mwaka gani na unaitwa nani kwanza?
Kwa majina ninaitwa Lazaro Manyonyi, ni mwimbaji wa sauti ya tatu.
Sauti ya tatu ile ya kelele.
Amin. Kabisa yenyewe hiyo.
Oh.
Hiyo hiyo ndo naipiga hiyo.
Sawa. Aha, sasa hebu tueleze. Imeanza mwaka gani hii kwaya?
Kwaya hii imeanza mwaka 1964 chini ya Mwalimu Lucas Patrick.
Yuko wapi Mwalimu Lucas?
Mwalimu Lucas yupo hapa ndani ya mkutano huu.
Njoo Mwalimu Lucas. Yuko wapi? Yaani Mwalimu Lucas yeye kwenye uzinduzi leo amekuja na Bible. Sawa kabisa. Vaa tu hiyo kofia baba. Ivae kabisa. Magufuli kama Magufuli. Sawa. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Umesema mwaka gani?
1964.
1964.
Labda nisahihishe kidogo, 1968 69
Wewe ndio ulikuwa mwalimu.
nilikuwa mwalimu wa kwaya hapa.
Hebu tueleze mlianzaanzaje kwa mfumo gani wa kuimba? Mlitumia ile ya kutumia visoda ya visoda, twende kwa Yesu ile au?
Mfumo wa kuimba nimeupata middle school Mwisenge.
Mwisenge.
Mwisenge Middle School
Iko wapi? Musoma pale ndio,
aliposoma Mwalimu Nyerere boarding school, ndipo nilipokuwa na nikajiunga na kwaya ya Kamunyonge. Katika kwaya ya Kamunyonge ndipo nilipopata mafunzo na nia kubwa ya kuweza kuwa mwalimu wa kwaya na kuimba. Baada ya kumaliza pale 1968 nikaja hapa nikaanza ufundishaji na nikaunda kwaya hapa
Wa kwaya. Watu wangapi ulianza nao?
na watu 15.
Yumo hata mmoja wako mloanza naye mzee huyu? Mzee, hebu chagua alikuwa nani hapa? Au kuna wengine wako huku? Angaza tu. Hayupo hata mmoja.
Hayupo.
Au huku?
Wanafunzi wangu wengi wamekuwa ni watu wazima sana, na mpaka sasa hivi wengine hawamo katika kwaya, wamekwisha tawanyika.
Yaani wametawanyika ukiaje? Wametawanyika sehemu zingine au wametoka ndani ya kanisa?
Kwa kuacha wametoka ndani, wako ndani ya kanisa wengine, lakini wengine hawamo ndani ya kanisa, na wengine wako mjini, wengine wako Mwanza. Ni waliokuwa wanafunzi wangu.
Wimbo wa kwanza kuutunga ulikuwa ni upi?
Wimbo wa kwanza, asubuhi moja, asubuhi nzuri ya mwanga mta.
Mnaofahamu? Asubuhi moja,
Asubuhi moja, asubuhi nzuri ya mwanga mtamu wake Yesu.
ya asubuhi mbili anzuri tamu Yesu kuwa
Ni siku ya kuwa na mwana kondoo kupata uzima ule wa milele zote.
ndo ma wa milele te. Huyu ndiye mwalimu wa kwanza katika kwaya hii ya Bwai. Lazima tupate historia rasmi ya kwaya hii inavyoenda na kule nako ilikofikia. Yaani hiyo ni muhimu sana mtambue. Huyu ndio mwalimu wa sasa. Tueleze kwa nini ulitoka kwenye kwaya hii?
Baada ya majukumu mengi pamoja na ukubwa na uzee, nikaona nipumzike.
Kwa hiyo mbinguni hautaimba.
Mbinguni nitakuwa kijana kwa sababu nitabadilika. Tutabadili mwili huu utakuwa mwingine, kwa hiyo utakuwa vijana kabisa.
Wazee wengine hapa wanaimba. Wapo tu wengi nawaona hapa. Kwa nini usije ukawapa joto kidogo? Ukawa unakumbusha kumbusha makubwa madogo. Wapo ninawaona.
Wazee ni wachache hapa.
Basi nakushauri mwakani ujiunge kwenye kwaya.
Ndio. Nitashukuru. Nafikiri hata mwaka huu naweza nikajiunga.
Sema amina. Na nitakuja kwenye makambi yenu, nitakuja.
Ndio.
Nitakuja.
Utanikuta.
Nitakukuta. Unakumbuka wimbo wote wa hawa? Au wowote unaojua hapa? Ili kwa heshima ya babu mtauimba.
Wimbo nao upenda zaidi wa nyimbo za hawa
ambayo iko kwenye Santuri Mwonekano anaizindua leo
ni wimbo wa Kijita.
Hey, bamra basu. Ebenda kuimba hii nyimbo ya Kijita. Baraka Ngofila hapo utakuwa unaelewa vizuri.
Wimbo wa Kijita ambao ninaupenda sana. Napenda nyimbo nyingi zao na ni nzuri sana. Lakini wimbo wa Kijita kwa sababu Biblia inasema mkahubiri kwa lugha zenu. Basi nafikiri huo wimbo utahubiri kwa lugha ya hapa.
Hebu uimbe, Uimbe.
na wengine. Nafikiri
uimbe baba.
Siwezi kuimba vizuri.
Ila unaanzaje hata ka chorus kokote? Huko mnaniandalia wimbo wa Kijita.
Munikumbuke.
Hebu wewe twende wewe.
Aliba omwanya gwa kinga chigende muri.
Twende nyie. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Alika, subiri kwanza. Alika nini? Twendeni yote hapa.
Aliba omwanya gwa kinga alija omkama weswe nakutyo achilagile chigende ikamurire.
Weswe Haya, tuimbe sasa hapa. Tupe. Naona imba hapa mzee. Simama hapa hapa. Mtazamaji wanaenda kutuimbia wimbo wa Alika. Kwa Kiswahili nini?
Atakuja Yesu.
Atakuja Yesu. Kwa Wajita huku leo. Pastor Busel, niko kwenu. Twendeni.
Alija omkama weswe nakuja achilagile chigende ikamurire. Aliba omwanya gwa kinga alija omkama weswe nakuja achilagile chigende ikamurire. Alija Yesu mangagae chigende ika chilino mulembe imuka wasu chigende ika natanyamuhanga tachenda. Alija Yesu mangagae chigende ika chilino mulembe imuka wasu chigende ika natanyamuhanga tachenda. Banyatongwa jabagambi bone balilima aliba omwana gwa kinga inganga ya jokinga. Banyatongwa jabagambi bone balilima aliba omwana gwa kinga inganga ya jokinga. Alija Yesu mangagae chigenda ika chiligo mulembe imuka wasu chigende ika natanyamuwanga kajenda. Alija Yesu mangagae chigenda ika chiligo mulembe imuka wasu chigende ika natanyamuwanga kajenda. Alija Yesu mangagae chigenda ika chiligo mulembe imuka wasu chigende ika natanyamuwanga kajenda. Alija Yesu mangagae
Nimesikia Lata Nyamuhanga tu. Lata Nyamuhanga ndo Mungu. Ndo hapo mimi napojua. Kwingine kote Latanya sijui nini huko sijafahamu. Haya, semeni amina kwa waimbaji hawa. Mtazamaji, hii ni Santuri Muonekano ambayo inaenda kuzinduliwa leo ama kuwekwa wakfu kwa siku ya leo. Kwa waimbaji hawa kutoka Bwai Paris. Paris. Sawa. Asante sana mzee. Sasa yenu mama. Mwenyekiti, tupo kwa ajili yenu. Sasa tueleze. Hii kwaya kipindi umekabidhiwa wewe. Kwanza mmeanza kurekodi Santuri Muonekano kushuti mwaka gani?
Mwaka jana.
Aha. Ehe, na mmekuja kwanza mara ya kwanza mnaona makamera haya hapo. Na huku ni kijijini ndio likamera lile pale. Kwanza kurekodi audio. Mlipata ugumu gani kurekodi audio? Kuyavaa yale majitu yale na nini? Ilikuwaje?
Kwenye kurekodi audio kuna changamoto kubwa. Cha kwanza kabisa, kwanza ni kitu kigeni masikioni mwetu. Na unapovaa yale madude kunaonekana kwamba
Madude.
yani kunaonekana kwamba kuna kitu kigeni kimefika masikioni. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa kwa sababu ni mara ya kwanza kabisa.
Unahisi nini umeyavaa yale madude?
Yani kuna kitu unakihisi kwamba kimefika pale kigeni. Sasa unakuwa na changamoto kwamba unakuwa na mshtuko fulani.
Hujawahi kuyavaa ma headphone yale.
Ndio.
Hey, nani alilia? Hebu tuambie kidogo tu nani alichanganyikiwa kwa kuhusu hayo madude?
Hakuna mtu aliyelia, lakini unajua mtu unapokipata kitu kigeni unakuwa na mshtuko tu. Kwa hiyo baada ya kuwa tumepokea kile kitu ulionekana mshtuko, hakuna mtu aliyelia.
Changamoto mlizozipata siku ya kurekodi Santuri Sikivu ilikuwaje?
Cha kwanza, unapoanza uimbaji unakuwa tofauti kabisa na jinsi ulivyozoeleka. Sasa unapoenda kurekodi kwa siku ya kwanza, kwa sababu unakuta umepata headphone masikioni, unakuta wewe unaimba, kumbe huku wewe unasikia kama uimbi, kumbe unaimba kule wanakusikia, lakini hapo unapoimba sauti yako inaonekana kwamba haitoki, unatumia nguvu nyingi, lakini kumbe kule wanakusikia
Sawa na hapa nikitoa hii, yani kula nakusikia vibaya mno.
kweli.
Hapa tunavyoongea hapa.
Sasa ndio maana ya changamoto, ina maana ni kitu kigeni. Ndio maana nimesema hivyo kwamba unakuwa kuna kitu kimefika, ina maana kuna mshangao fulani unaoupokea.
Nani mwingine alipata changamoto kubwa ya tofauti? Nani? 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 Temeke njoo. Nani? Hebu njoo we, mara ya kwanza zile mic unaziona, afu producer anaambia 1 2 twende.
Cha kwanza nilianza kutetemeka na jasho kunitoka.
Wababa mnajificha tu, njoo hapa wewe. Ah, huko hapo hapo kwenye nani? Njoo mkuu, njoo. Ehe. Wewe mara ya kwanza mic unaziona zile pale yamekuchungulia. Unayavaa majitu makubwa masikioni. Alafu ndo mara ya kwanza unaambiwa imba, toa pumzi yote. Ilikuwaje kwako changamoto?
Changamoto iliyotokea pale niliyoiona mimi kwangu mimi ni ule wimbo ninaoujua, lakini nilipovaa yale madude ikaonekana ule wimbo kunitoka. Naona na kuimba tofauti na ile inavyotakiwa.
Imba.
Naona ndio changamoto hiyo kutokea pale.
Mwalimu yuko wapi wa kwaya? Yuko wapi mwalimu wa kwaya? Njoo baba. Njoo. Ehe. Njoo tu, pita huku. Najua siku ya kwanza wewe ndo ulisimamia. Na kuna tabia ya walimu, njoo baba njoo. Kuna tabia ya walimu, mnawapeleka waimbaji wote. Mtarekodi, mtarekodi, mnachambua watu baadhi. Ndo wanaingiza sauti, wengine mnafanya kama tu ili mradi kama ameimba. Kwenu imekaaje?
Kwetu haijakaa hivyo. Niliwaeleza kabla ya pale kuna mic 4 tunazotumia, wanasimama waimbaji 4. Sasa ukibahatika kusimama pale utoe kile kitu ambacho nilikufundisha sahihi. Ukishindwa utakaa chini. Hakuna muda wa kumpotezea mtu kwamba nenda uimbe alafu nikashika kitu ambacho hakipo.
Kuna wengine wanafanya kama uongo tu, yani anafanya tu kama imba sauti ya kwanza, amemaliza, kumbe amweki sauti yake, mmeshachambua fulani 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 ndo wataingiza sauti.
Hilo niliwataarifu mapema na wao walikuwa wanajua hilo.
Wakakubali kwamba mimi hapa siwezi, sababu wengine walikuwa na changamoto ya pumzi, wengine maneno bado. Tukisema waje mazoezi, sijui na kwenda chitafubu, sijui imekuwaje.
Ukijumuisha na ujita. Chitafubu mmenya.
Sasa nikasema basi wale ambao watakuwa wamehudhuria mazoezi mpaka mwisho ndio watakaovikwa taji kule sasa. Na wao wakapokea kwa moyo mkunjufu, wakatupatia urahisi wa kazi, wakatusaidia kuomba na kupika kadhalika.
Kule studio.
Yeah.
Kuna wengine kumbe hawakuweka sauti, waliogopa.
Walikuwa wanasubiri.
Tupe changamoto. Siku ya kwanza wengine mamaiki yale ndo wanayaona. Ilikuwaje?
Kwa wale ambao tuliwachagua kwenda kuimba pale hawakuwa na wasiwasi. Kasoro mmoja huyu aliyeongea alisema kwamba wimbo aliokuwa anatarajia kwamba anaufahamu kabisa, alipofika pale kabisa akaimba vitu vingine tofauti,
Ukapotea. Sauti ya saba mng'ao.
mpaka ikawa jina lake akaitwa Miu badala ya Mbiu,
Baada ya Mbiu akaitwa
ikaitwa Miu. Heri apigae Miu badala ya Mbiu. Sasa maana
Huo wimbo unasemaje? Wa Eli apigae mbiu. Hebu imba imba.
Unapounguruma juu, leta faraja mioyoni, ishara maneno yako magumu. Leta faraja mioyoni, ni wewe uliyetupandisha kutoka kule Misri, ukatuita kuwa wateule wana wa Israeli.
Nasubiri tu kwenye miu.
Hakuna moja anayeweza kutuletea faraja isipokuwa neno la uzima linaloleta mguso.
Mbona mbiu sijaisikia?
Sasa unasubiria sehemu ya Miu.
Nasubiri kwenye mbiu.
Haya, hebu wale mwanze.
Twende. Ubeti wa pili.
Nao mashujaa sing
Nao mashujaa wenye nguvu kamwe hawataweza kujiokoa nafsi zao, hata kama wakitamba. Naye apiga mbiu hata pote wanakimbilio, wala aliye hodari na hawezi kujiokoa.
Hey. Turudie tena pale kwenye naye.
Nao mashujaa na wenye nguvu kamwe
Miu.
badala ya Mbiu.
hawataweza kujiokoa nafsi zao, hata kama wakitamba.
Oh.
Naye apiga mbiu hata pote wanakimbilio.
Asanteni sana. Naye ataka miu. Haya, sawa. Ise, poleni sana. Ndizo changamoto hizo. Changamoto nyingine mwalimu, sogea hapa tumalizane. Nyingine?
Changamoto nyingine kutohudhuria mazoezi.
Wengine naenda kubulegi.
Wanaona kwamba mwalimu, zoezi imekuwa nyingi sana, usingepunguzako. Na wakati huu hata maneno hajakariri vizuri.
Na anang'ang'aniza akarekodi.
Na mimi kama akarekodi na lazima, na asiporekodi pia ni kulalamika huko. Sasa ni changamoto kama mwalimu pia, unaomba tu Mungu akusaidie uyapokee malalamishi kama hayo.
Melody umeitolea wapi?
Mimi mwenyewe
We mwenyewe. Hujachukua melody ya kwaya fulani ambayo inasifika sana, sitaki niitaje.
hakuna. Mimi ndio mwalimu wa kwaya hiyo na nimekuja kuwasaidia hawa. Sasa melodi yangu hiyo.
Ni melody yako. So melody ya kwaya fulani ile ya Dar es Salaam.
Hakuna. Ipi?
Ile ya Dar es Salaam.
Hapana. Kwaya ziko nyingi Dar es Salaam. Na hii
Ndio maana nimetaja tu ile ya Dar es Salaam ile.
Dar es Salaam kwaya nyingi.
Ile tu ile ile inaimbaga mawimbi ile.
Sio hiyo. Sio hiyo. Hata kwa hujasikia hiyo.
Hongereni, mnaimba vizuri. Mpo sasa mnajitangaza hapa kwa watazamaji. Mpo tayari kwa mialiko? Makambi. Harusi. Graduation. Msibani hapana. Nani? Mikutano ya Injili. Atape. Kwenda Atape. Mikutano ile kama Chato. Sijui nini hatimaye. Zote mnataka mwende. Njoo sasa mwalimu hapa. Taja namba wawapateje. Njoo. Hapa ndo full sasa. Wako tayari kwa mikutano yote. Makambi mwaka huu mtazipata mialiko mingi.
Tumekubali.
Mtaipata mingi sana.
Kubali.
Taja namba.
07.
Ongea na mtazamaji.
Oh yes, 0747 64 27 48.
Rudia.
0747 64 27 48.
Tayari mtanipa majibu. Star Religion inatazamwa na watu takribani ya milioni 18.
Mtanipa majibu mpaka Kenya huko.
Amina.
Mtaenda. Haya. Nani mwingine hapa nianze naye? Njoo kwanza mwalimu. Walimu wa mvae sare. Njoo hapa. Ni kwa nini walimu hawavai sare?
Tunavaa sare.
Ila
Ndio maana hata ukiniita bado nilikuwa na pita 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 huko kwa sababu sijawa rasmi.
asilimia kubwa nazungumzia kwa niaba ya walimu wengine, hasa wapiga magitaa. Wale wanaopiga solo rhythm sijui na bass hawavai sare kabisa. Na walimu wengine hawavai sare. Kama ni suti ya blue yeye atavaa nyekundu, kama ni ya nyekundu yeye atavaa nyeusi. Kwa nini?
Wengine wanasema kwamba ili waweze kujulikana watofautiane wanafunzi. Hata shuleni walimu hawavai sawa sawa na wanafunzi, wanasema hivyo. Ili atambuliwe kwamba yeye ni mwalimu atavaa sare tofauti. Lakini mimi navaa wanavyovaa waimbaji. Ndio maana ninayo.
Na wewe sare yao nayo. Ni kweli? Imani yako imekuponya.
Ila kwa leo sitaivaa.
Wewe. Haya, nani mwingine hapa? Nimesonteswa hapa. Njoo mama, njoo. Njoo. Sasa uje na wimbo unaochagua muimbe tena sasa hivi hapa, wimbo wa pili. Ule unaobeba album tutaenda kuimba baadaye. Haya, wimbo unaopenda. Njoo mama. Wacha mawe.
Cha tata.
Mwaongela.
Chaongera.
Sasa wewe unapendelea wimbo gani ambao unaenda kuimba sasa hivi?
Wimbo naopendelea tunaotarajia kuimba kwa sasa hivi, Kundi la Washindi.
Kundi la Washindi.
Yes.
Tuimbe live kwanza. Tuone kama mnaweza. Wewe ndo mwalimu?
Hapana.
Haya, simama hapo. Sauti ya ngapi unaimba?
Sauti ya pili.
Hebu imba chorus yake.
Natamani siku nitakayoanza maisha mapya.
Umetosha. Haya, sasa twende, sogea hapo. Tuimbe sauti ya pili sasa wote. Sauti ya wote. Hiyo inaitwaje?
Kundi la Washindi.
Kundi la Washindi. Mwianjenu msogei mbele. Yaani leo huku niko kwa Wajita. Vijijini, Musoma vijijini. Yaani Star Religion hatukai mjini tu. Sehemu yoyote tunafika. Kikubwa wewe chukua namba za simu zinazopita chini ya runinga yako hapo. Tunakuja huko popote. Haya. Tuimbe. Mwalimu ameshakimbia, angewapa tuni.
Kundi la washindi wake Mungu waloshinda majaribu, wana furaha mioyoni mwao baada ya tabu nyingi, wakiwa na Yesu wamevikwa taji vichwani mwao. Kuna
Twatamani kuona mambo mapya ya washindi waliokombolewa.
Tukafurahie mbinguni,
Naye Mwokozi, haleluya.
tukafurahie mbinguni.
Naye Mwokozi, haleluya. Na tutaimba wimbo mpya, wimbo wa wenye heri, tukikanyaga kwa vishindo, tukimsifu Mkombozi. Haleluya, tutakuwa washindi wa dhambi. Haleluya, tutakuwa washindi wa dhambi. Na tutaimba wimbo mpya, wimbo wa wenye heri, tukikanyaga kwa vishindo, tukimsifu Mkombozi. Haleluya, tutakuwa washindi wa dhambi. Haleluya, tutakuwa washindi wa dhambi.
Haya, asante sana. Jipeni makofi.
Eh? Huyu mama kapiga, njoo hapa kapiga vizuri kweli kama zile za nani. Hebu tuinde ile pa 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 ongela. Ah, subiri sasa. Subiri. Haya, twende. Ongela. Mwalimu Bwai. Na mtazamaji, natumaini umebarikiwa na huo wimbo na hiyo video kutoka kwa kwaya hii ya Bwai Paris. Bado tunaendelea na mahojiano nao kidogo hapa na waimbaji hawa. Natamani niongee na kijana mdogo huyu. Unaitwa nani?
Benjamin Obed.
Hey, babangu, baba. Naitwa Yohana Benjamin. Benjamin. Huyu Benjamin, baba. Wimbo unaobeba album unaitwaje?
Biblia.
Biblia. Biblia. Wimbo unaitwa Biblia. Ah, kwa nini mlichagua Biblia? Mama hapa.
Tulichagua Biblia kwa sababu Biblia ndiyo kiongozi ya kutupeleka mbinguni. Tunapoyasoma maandiko tunapata fursa ya kwenda mbinguni bila kupingwa.
Haya, tujaribu hapa live kwanza, alafu tunaenda kuimba. Haya, twende. Naomba mwalimu, mimi nime hapa tu twende. Mwalimu awape key. Biblia ni kitabu cha Mungu moja. Go.
Biblia ni kitabu cha Mungu kilichoandikwa na manabii na mitume kwa kuvuviwa na Roho wa Mungu, habari njema wakaandika. Biblia ni kitabu cha Mungu kilichoandikwa na manabii na mitume kwa kuvuviwa na Roho wa Mungu, habari njema wakaandika. Biblia ni ramani kwenda mbinguni, haitapitwa na chochote hapa duniani. Tusome neno, tusome neno, Biblia ni ramani. Tusome neno, tusome neno, Biblia ni ramani. Biblia ni ramani kwenda mbinguni, haitapitwa na chochote hapa duniani. Tusome neno, tusome neno, Biblia ni ramani. Tusome neno, tusome neno, Biblia ni ramani.
Asanteni sana. Tusome neno, tusome neno. Sasa ukichangana ka sauti ka kijita, tusome neno, ne eno.
Biblia ni kitabu cha Mungu kilichoandikwa na manabii wakuvuviwa na Roho wa Mungu, habari njema wakaandika. Biblia ni kitabu cha Mungu kilichoandikwa na manabii wakuvuviwa na Roho wa Mungu, habari njema wakaandika. Biblia ni ramani kwenda mbinguni, haitapitwa na chochote hapa duniani.
Tusome neno, tusome neno,
Biblia ni ramani.
Tusome neno, tusome neno,
Biblia ni ramani. Biblia ni ramani kwenda mbinguni, haitapitwa na chochote hapa duniani.
Tusome neno, tusome neno,
Biblia ni ramani.
Tusome neno, tusome neno,
Biblia ni ramani. Maandiko ni matakatifu, hayatapitwa na muda kamwe, hata milele milele zote tutadumu kujifunza. Maandiko ni matakatifu, Hayatapitwa na muda kamwe, hata milele milele zote tutadumu kujifunza. Biblia ni ramani kwenda mbinguni, haitapitwa na chochote hapa duniani. Tusome neno, tusome neno. Biblia ni ramani, Tusome neno, tusome neno. Biblia ni ramani, Biblia ni ramani kwenda mbinguni, haitapitwa na chochote hapa duniani. Tusome neno, tusome neno. Biblia ni ramani, Tusome neno, tusome neno. Biblia ni ramani, Biblia ni ramani kwenda mbinguni, haitapitwa na chochote hapa duniani. Tusome neno, tusome neno. Biblia ni ramani, Tusome neno, tusome neno. Biblia ni ramani.
Asante sana. Asante sana. Jamani, mgeni wetu rasmi atakapokuwa anaingia tutakuwa na ishara kwa ajili ya kupungia mikono ikijialishia kwamba tayari tumeshampokea na tunamkaribisha katika viwanja hivi. Karibuni sana wageni wetu ambao huenda ulikuwa umeshindwa kufika maeneo haya, lakini kwa sababu ulikuwa unaona kuna ukimya, ukawa umefika sehemu fulani kwa ajili ya kujipatia riziki ya tumbo. Lakini pia niwajulisha kwamba itakuwa ni fursa yako wewe kufika hapa kwa ajili ya kuchukua. Tayari mgeni wetu rasmi ataelekezwa mahala pa kwenda, wakiambatana naye mama mchungaji wa mtaa Andrew Kifungo, lakini kule mwishoni kabisa tunaye pasta wetu Andrew Kifungo, na yeye akielekea huku. Naomba kiongozi kimbia hapa mara moja mama. Twende ima. Ni kutazamisha kile ambacho kinaendelea sasa.
Na mtazamaji wa Star Radio, kama unavyotazama hivi ndivyo vijana wanavyoleta hii DVD Santuri Mwonekano namba 1 ya kwaya ya Waadventista wa Sabato hapa Bwai Paris. Na kama unavyoona mtazamaji, hawa ndio vijana ambao wanakuja sasa, inaenda kuwekwa wakfu kwa siku ya leo. Ndio inaenda kuwekwa wakfu, wameibebelea hivyo. Wana style yao tofauti tu, na unaona kule waimbaji huko wanaenda kuipokea kwa uzuri kabisa. Na muona mgeni rasmi na yeye anashuka kule. Haya. Na albamu hii inaenda kujulikana kwa neno Biblia, ndio ujumbe wao. Yaani kichwa cha ile santuri mwonekano ni Biblia. Naam, ndivyo wanaingiza maeneo fulani hapa ndo wataenda kukata utepe. Haya, tuendelee kubarikiwa na matangazo haya. Okay. Haya, hivi ndivyo wanavyoenda kuweka ama kuzindua santuri mwonekano ama uwekwaji wakfu, ndo lugha ambayo inatumika kwa Waadventista wa Sabato. Haya, hivi ndivyo wanavyoenda kuweka ama kuzindua kuwekwa wakfu santuri mwonekano hii ya kwaya Waadventista wa Sabato hapa Bwai Paris. Na muona mgeni rasmi tayari ameshaingia hapa kwenda kufanya uwekwaji wakfu wa Santuri Mwonekano namba 1. Nimepata taarifa tu ni kwamba ni miaka 7 wamefanya hii kazi. Yaani ni ugumu gani uliopitia mpaka miaka 7, lakini leo ndipo wanaenda kutoa ama kuwekwa wakfu Santuri Mwonekano hii. Hebu tutazame kinachoenda kuendelea. Haya. Studio. Studio tafadhali. Haya, studio, studio. Haya. Hivi ndivyo wanavyoenda kutoa ama uwekwaji wakfu wa Santuri Mwonekano. Waadventista Sabato wao hawafanyi uzinduzi. Wao wana uwekwaji wakfu. Yaani ile Santuri Mwonekano ama video, watu wengine wameshazoea kusema neno CD kwamba tuna uzinduzi. Hapana, wao wanaweka wakfu. Sasa uwekwaji wakfu unaenda kwa maombi, na hii Santuri Mwonekano ama DVD itabebwa na wazee wa kanisa na kama mgeni rasmi na mchungaji wataibeba, wataiombea, na zile program zingine ndipo zinafuata. Sasa najua ratiba nyingine imeiweka, lakini kwa kufuata maadili ya Kiadventista tunaomba Santuri Mwonekano iwekwe wakfu kwanza, ndipo utaratibu mwingine utafuata. Naomba ifanywe hivyo. Mchungaji, nadhani unajua. Haya, karibu, naomba umkabidhi, muanze kwanza kukata utepe. Hivyo ndivyo mgeni rasmi anaenda kukata utepe kuhakikisha Santuri Mwonekano inaenda kufunguliwa sasa. Karibu ham. MC namba 1 uko wapi?
Nipo sasa, mgeni rasmi unaruhusiwa kwa ajili ya kukata utepe, na baada ya kuwa umemaliza kukata utepe utaingia hapo katikati, alafu utapokea CD, alafu na mambo mengine yataendelea.
Haya, karibu. Haya, ndivyo anaenda kukata utepe. Haya, anamwita ni mama mchungaji.
Naam.
Haya, 1, 2, 3. Aha, hivyo ndivyo anavyokata.
Amina, amina, amina kubwa.
Semeni amina. Haya, hivyo ndivyo anaenda kukabidhiwa Santuri Mwonekano.
Sasa tayari utepe umekatwa na sasa mgeni rasmi anakabidhiwa Santuri Mwonekano.
Haya, ndio. Sasa kabla hajaenda kusema kitu chochote, namuomba kama ni mzee wa kanisa lakini pia mchungaji waje waiombee.
Asante.
Maadili hayo lazima protocol zifuate. Lazima iwekwe wakfu. Haya, karibu sana mtumishi. Jamani, kama kuna wazee wengine waje waishikilie hapa. Wazee wa kanisa muje muishikilie hapa, yani mtaizunguka katikati.
Wazee kanisa wai, tuokoe muda. Ingia tu hapo. Gusa, weka mikono yako.
Mwingie, mweguse kabisa hapo. Hiyo ndo uwekwaji wakfu. Haya.
Basi tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu ya mbinguni mtakatifu, Bwana wa majeshi, muumbaji wetu, asante Bwana kwa sababu jina lako limetukuka. Huduma inayokwenda kufanyika ni huduma takatifu, na sisi watumishi wako tumeweka mikono juu ya Santuri Mwonekano, tunaiweka wakifu zaidi, vuke mipaka na iokoe watu. Kwa huduma yetu ya leo inayofanyika, Roho Mtakatifu ndiye akafanya huduma hii. Wageni wetu rasmi tuliowaarika, lakini mgeni kiongozi ni Roho wako Mtakatifu. Tunaomba Yesu wangu kupitia watumishi wako, kila jambo sasa liko huru na tunaendelea na program zetu. Tunaomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na tuseme amina.
Kuanzia sasa, haleluya. Kuanzia sasa Santuri Mwonekano imeshafunguliwa. Semeni amina. Haya, MC namba 1 unaweza kaendelea na utaratibu sasa. Na mtazamaji wa Star Region, hivyo ndivyo imeenda kuwekwa wakfu Santuri Mwonekano hii ambayo inaenda kwa jina la Biblia kutoka hapa Bwai, Musoma Vijijini. Sasa kama wewe uko nyumbani lakini mnataka kuzindua ama kuwekwa wakfu Santuri Mwonekano yenu, tuite, namba zinapita chini ya runinga yako hapo, tutakuja kwa uzuri kabisa. Sehemu yoyote Iwe ni kijijini kabisa, kule vijijini ambako hata umeme haupo, tutakuja kwa uzuri kabisa. Asante, tubarikiwe na matangazo haya, tujue nini kinachoendelea kingine. Mimi ni Yohana Benjamin, endelea kubaki kuwa na sisi. Sasa natamani mjitambulishe, si ndio? Mjitambulishe kila mtu sauti yake na ni nani katika kwaya, na unamwambia mtazamaji vipi katika kipindi hiki, kama ni karibu Bwai, karibu Jitani, karibu kijijini, karibu kwangu, karibu sawa. Haya, naanza na nani? Tuanze huko. Utakuwa unakuja hapa unajitambulisha jina hivyo hivyo, sawa eh? Haya.
Kwa jina naitwa Esther Petro, mwimbaji katika kwaya ya Bwai. Karibuni Bwai.
Kwa jina naitwa Dorika Majoge, ni mwimbaji sauti ya pili Bwai. Karibuni Bwai.
Kwa majina naitwa Esther Masinde, mwimbaji wa sauti ya pili. Karibuni Bwai.
Kwa majina naitwa Nice Obed, sauti ya kwanza, mkuu wa miradi katika kwaya.
Mkuu wa miradi. Mbona mnapeana hapo hapo tu?
Kwa jina ninaitwa Mariamu Filimoni, ni mwimbaji sauti ya kwanza. Karibu Bwai.
Mariamu huyo.
Kwa majina naitwa Neema Robert, ni mwimbaji katika kanisa la Bwai sauti ya kwanza.
Na hajaolewa.
Kwa majina naitwa Miriam Kasara, mwimbaji sauti ya pili, mkuu wa uinjilisti ndani ya kwaya.
Mama wa kiroho.
Kwa majina naitwa Royce Magoti, mkuu wa nidhamu katika kwaya, naimba sauti ya kwanza.
Kwa majina naitwa Benjamin Obedi, mwimbaji wa sauti ya tatu. Karibuni Bwai.
Kwa nini usiimbe ya nne?
Kwa majina naitwa Teresa Joseph, mwimbaji wa sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Hajaolewa.
Kwa majina naitwa Esther Paulo, mwimbaji wa kwaya Bwai sauti ya pili. Nina mume na watoto. Karibuni Bwai.
Amina. Asante. Ana mume na watoto.
Kwa majina naitwa Zilipa Maregesi, mwimbaji wa sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Kwa jina naitwa Evania Lameki, naishi Bwai, mwimbaji wa Bwai. Karibu Bwai.
Kwa majina naitwa Mariana J Maiga, mwimbaji wa sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Kwa majina naitwa Elizabeth Yusufu, mwimbaji sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Lazaro alija Yesu, lakini naimba sauti ya tatu, ni mkuu wa uinjilisti msaidizi na ni mwalimu wa sauti ya tatu.
Kwa majina naitwa Sara Zefania, naimba sauti ya kwanza. Karibuni Bwai katika tukio letu hili.
Asante.
Kwa majina naitwa Elizabeth Washington, mwimbaji wa sauti ya pili na mkuu wa neno katika kwaya. Karibuni Bwai.
Elizabeth nani?
Washington.
Kwa majina naitwa Miriam Lucas, naimba sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Kwa majina naitwa Elena Peter, ni mama wa familia, naimba sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Asante. Mwangalie mtazamaji pale.
Kwa majina naitwa Joshua Raban Benjamin, mwimbaji wa sauti ya tatu. Karibu Bwai.
Hujaoa. Na hujaoa?
Ndio.
Haya.
Kwa majina naitwa Neema S. Yohana, naimba sauti ya pili, mwazini ndani ya kwaya. Karibuni Bwai.
Haya, asante.
Kwa majina naitwa Yusufu Amosi, mwimbaji wa sauti ya nne, kwaya ya Bwai. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Mariamu Gwabala, naimba sauti ya pili. Karibuni Bwai.
Kwa majina naitwa Fanuel Boniface, mwenyekiti msaidizi, naimba sauti ya tatu. Karibuni katika tukio la uzinduzi wa albamu namba 1 yenye jina la Biblia.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Martha William, ni mwimbaji sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Sauti ya kwanza, karibuni Bwai.
Kwa majina naitwa Naomi Mchacha, mwimbaji wa sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Naitwa Esther Gerard, sauti ya kwanza. Karibuni Bwai.
Kwa majina ninaitwa Alois William, mwimbaji wa sauti ya tatu. Jamani, tunawakaribisha Bwai tule sangara.
Na jisato. Jifuru jagonga imeli.
Jifurujio jibekusharo.
Jifuru jagonga imeli jisato jashangilia.
Jinani.
Haya.
Filimon Ndalo, mwimbaji sauti ya nne, Kwaya ya Uinjilisti Bwai, mkurugenzi wa mawasiliano.
Oh, mawasiliano safi sana. Aha.
Sabato Mabeo Chogero, mwimbaji wa sauti ya nne, karibuni Bwai.
Haya, sauti ya nne na besi.
Kwa majina naitwa Yusuf.
Ongea na mtazamaji.
Kwa majina naitwa Yusuf Zefania Mgini, mzee wa kanisa kati ya wazee watatu.
Mzee wa kanisa anaimba.
Ndio.
Semeni amina. Unajua kuna wazee wengine akifika sasa ni matangazo tu, akimaliza amekaa. Mzee unaimba.
Basi mimi naimba, lakini pia ni mzee wa kanisa kwa mwaka 2019 hadi mwaka 2020.
Sema amina.
Hivyo basi kwa wanaokuwa wanasikia sauti hii, ni wakaribishe nyote tunapokuwa tunaenda kuzindua albamu hii, lakini lengo la albamu hii ni kufikisha ujumbe katika ulimwengu mzima kwa njia ya DVD.
Mchungaji wenu anaitwa nani hapa?
Kwa majina mchungaji wetu anaitwa ni Pastor Andrea Maiga Mfungo.
Andrea Maiga. Najua yule mchungaji Maiga Buzuruga ndo mtoto wake nadhani. Itakuwa ni kauko. Make Maiga ni mjita yule mstaafu yule. Sawa.
Kwa majina naitwa Manyama Josia, mwimbaji wa sauti ya nne, katibu wa kanisa Bwai. Karibuni.
Manyama, sawa, nitakuja niulizie vizuri jina la Manyama. Nenda tumesoma naye huyo.
Kwa majina naitwa Peter S. Peter, mwimbaji wa sauti ya tatu kwaya ya Bwai, na ni mwimbishaji ndani ya kwaya ya Bwai.
Ya kanisa. Tuimbe wimbo namba 12 ni wewe.
Hapana.
Ah, yule mwimbishaji tu. Sawa.
Kwa jina au kwa majina naitwa Maligesi Gerald Samson.
Ongea na mtazamaji.
Ndio. Kwa jina naitwa Maligesi Gerald Samson. Mimi kama mimi unayoniona, kwaya hii kupendeza ni kwa ajili yangu, nikimaanisha mkuu wa vazi.
Akina mama semeni halo. Ah, mmependeza. Mwalimu kafanya. Haya, makofi kwake na yeye.
Mwalimu
Wanguo, mavazi. Haya.
Kwa majina naitwa Jetruda Nimrudi, mwimbaji sauti ya pili kwaya ya Bwai, lakini pia ni katibu wa kanisa 2019 2020.
Ah, katibu wa mavazi.
Hapana, katibu wa kanisa.
Sawa.
Kwa majina naitwa Sala Mashauri, ni mwimbaji wa sauti ya pili, ni mwenyekiti wa kwaya 2019 2020 pia.
20. Makofi kwake na yeye.
Ongera. Katibu
Kwaya Bwai.
Pia nina familia, nina mme
Ah. Mme na watoto.
pia.
Ah, pia ningetaja hata 9. Sawa. Sawa. Nani tumemaliza? Aliyeniita kuja hapa aje. Aliyenipigia simu. Kaka njoo. Huyu ndo aliniita bwana. Aliniita huyu. Akaona kipindi kimependeza. Njoo bwana mkubwa, kwanza umependeza. Sogea hapa. Unajua kutupata sisi ni kazi sana. Aha, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daniel Phineas. Kwa jina lingine naitwa Alex Phineas Mgini. Haya ndio majina yangu. Lakini pia nilipendezwa sana kuona kwamba ni vema kumuita hao rafiki wetu wa Star Religion kwa ajili ya kuja kuchukua hapa ili na sisi kwaya yetu ipate kusikika katika maeneo mbalimbali katika ulimwengu huu.
Dunia nzima.
Nakaribisheni sana.
Makofi kwake na huyu. Ongela. Watazamaji hao wamejitambulisha kwa majina yao hivyo. Na mimi bila kupoteza muda naitwa Yohana Benjamin. Kwa uzuri kabisa tupate mapumziko mafupi. Na mimi msimnipe makofi, njooni basi. Njooni, wewe unaenda wapi? Ehe, ongela.
Ongera. Mwalimu.
Ah, Yohana bana, tunarudia. Twende. Ongela.
Yohana Benjamin.
Haya, asante sana. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea nitakujuza nini kinachoendelea. Baki na sisi. Na mtazamaji wa Star Region, nikushukuru wewe ambaye umekuwa
Atoe 150,000 kwanza.
Basi hivi nilikuwa sijakuruhusu.
pamoja nasi kuanzia mwanzo wa
Ruksa.
Nilitaka
kipindi hiki mpaka
Ruksa.
nirudi naye.
Fanya hivi,
tunaposema tamati.
Asante sana.
fanya hivi.
Jina la Bwana lipewe sifa sana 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 sana.
Hebu toka kama sasa, ongeza.
Tulikuwa huku Musoma vijijini.
Weka hapo. Halafu muda huo mnaandaa fedha yangu niliyochangiwa.
Musoma vijijini ambapo wao ni kanisa la Waadventista wa Sabato SDA Church
Ni kiasi gani? Ole wenu sasa imekaa pembeni. Mnaiweka pembeni. Najua kwenye milioni 10 naongeza shilingi ngapi?
Bwai Paris. Wao wanaita Bwai Paris.
Ndio maana mimi nahitaji hela. Mimi jamani, mimi natoa.
Ni hayo tu.
Hii milioni 10.
kwa hii siku ya leo, lakini pia tulikuja katika uwekwaji wakfu wa Santuri Muonekano DVD namba 1.
Tunakuamini, tunakuamini. Subiri, subiri. Inafika. Ijapo sina uhakika sana, ila itafika.
Yaani imetengenezwa takriban ya miaka 7.
Amina. Ngoja tu.
Na wanasema ni miujiza kwao kutengeneza hii DVD ambayo inaenda kujulikana kwa Nitembee Nawe, kama unavyotazama Nitembee Nawe.
Ngoja tuone. Ngoja tuone. Wewe Mmeshahesabu? Tayari? Asante. Asante. Barikiwe sana. Hebu nilioambatana nao, karibu.
Wasiliana nao utapata hii nyimbo kwa uzuri kabisa.
Nilioambatana nao, karibu.
Lakini pia Star Region tutakuwa tunaicheza kila Ijumaa, tutakuwa tunaicheza zile Sabato na nini, tutakuwa tunaipata kwa uzuri kabisa.
Nilioambatana nao, karibu. Haachwi mtu.
Mimi naitwa Yohana Benjamin, kwa uzuri kabisa nilikuwa tumekuja hapa kuhakikisha ule uwekwaji wakfu wao unakwenda kwa uzuri kabisa.
Mlikuwa hujaileta wasahau. Njooni shika. Sikiliza. Hebu DJ acha kidogo tuone.
Sasa mimi nikuache narudi zetu Mwanza, ila cha mno mno, wewe mdau, mwimbaji kanisani, kanisa lolote la kanisa la Waadventista wa Sabato, maana kipindi cha matendo ya kanisa kiko chini yao, usisite kututafuta, tutakuja huko sehemu yoyote, yani sawa na bure.
Unajua mimi siwezi kuambatana na mtu ambaye hatoi. Toeni. Unajua kwenye mishahara yako tumetajwa. Nani mwalimu? Ati mimi ni mwalimu. Sasa kabla sijatoa au sijafanya kitu, kuna mwalimu juu yangu ambaye amepika pika haya mandoto. Asante. Sasa sikiliza. Sasa sikiliza.
Kikubwa gharamikia masuala ya usafiri, sehemu ya kulala iwe sehemu nzuri, tutakuja tutafanya kazi ya Mungu.
Nataka hesabu ikifika hapa, mwasomee, nataka muungano ni waruhusu waende. Ila hawezi kwenda bila kupata hesabu.
Lakini kikubwa tutafuata misingi 28 ya kanisa la Waadventista.
Mtajibu nini mkiambiwa mlikuwa kule? Kimepatikana kiasi gani? Mtakuwa cha kujibu. Eti sitakiwa mjibu kwa kipatikana kiasi gani?
Hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti na misingi 28 ya kanisa la Waadventista.
Hebu naomba mpige mahesabu haraka haraka ili watu waondoke. Muda huo ukiwa anaendelea kuna nini?
Watu wameuliza sana kwa nini lazima tuende na misingi ya hilo kanisa.
Ninamuomba Juma, rafiki yangu kipenzi, angalau atafike hapa. Mwalimu Juma? Maana yuko amepika pika yuko acha.
Ni hayo nadhani watu mlikuwa mnauliza sana.
Yuko hapa.
Haya mtazamaji, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.
Juma. Muona alivyovalia. Acha. Ni nani? Ni yupi? Mwalimu Juma huyo hapa.
Mimi naitwa Yohana Benjamin, sina la ziada zaidi ya kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata.
Ana hela? Ana tena na hekima kajaza. Rafiki yangu karibu sana. Yuko vizuri mtumishi wa Bwana huyu.
Muziki mchanganyiko ndicho kipindi kinachofuata.
Sasa.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Utakutana na historia, historia ya kanisa letu,